Ndugu wapenzi watazamaji, habari za saizi. Kwa majina naitwa Flora Benedict, nipo na mwenzangu Latifa Abeid na tuko hapa kuongelea masuala ya drug abuse. Ukisikia drug abuse wewe unaelewa nini? Tukisema drug abuse ni kutumia madawa bila ridhaa ya daktari, kutumia dawa kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe, kwa ajili ya kupandisha muri, kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe. Kila mtu ana sababu zake za kutumia dawa. Kwa kuna namna gani ambazo watu wanakuwa wanatumia hayo madawa ya kulevya? Kuna kumeza, kuna kujichoma, kuna kuvuta kwa kutumia njia ya hewa. Na tukiongelea masuala ya madawa, kuna aina ngapi za madawa ambayo watu wanatumia? Wanatumia tobacco, kuna opioids, kuna amphetamines, kuna cannabis, zipo aina nyingi nyingi, siwezi kuzitaja zote, tutazimaliza. Lakini tukisema tobacco ni zipi? Ni zile sigara ambazo watu wanakuwa wanavuta. Na tukisema opioids ni mambo yale ya ni zile dawa kama heroins ambazo watu mara nyingi huwa wanajichoma ili iweze kuingia mwilini moja kwa moja. Na tukisema cannabis ni marijuana, kwa Kiswahili tunasema mirungi, ambao watu huwa wanatafuna kwa kawaida. Kusema amphetamines ni mara nyingi ni kama tu za kushtua mwili, ambazo mara nyingi ni vidonge hivi vya kawaida tu watu wanakuwa wanakunywa.
Kama alivyonitambulisha mwenzangu, kwa majina naitwa Latifa Abeid kutokea Al-Azhar Health Foundation. Mimi nitazungumzia sababu pamoja na madhara ya drug abuse. Vitu gani vinasababisha mtu atumie madawa? Kuna stress, mawazo, kuna peer pressure, makundi, kuna lack of parental care guidance, kukosa uangalizi wa wazazi, kuna poverty, umaskini, kuna family addiction, familia ikiwa inatumia vilevi. Pia kuna mental health disorders, matatizo ya akili. Nikianza kuzielezea moja moja, stress. Mtu akiwa na mawazo kutokana na vitu mbalimbali, labda ana mawazo kafukuzwa kazini, ana mawazo kakosa ada, ana mawazo kaachana na mke wake au kagombana na mume wake, ili ajitulize kiakili, basi anaamua kwenda kutumia madawa ili ajiweke sawa. Pia pressure, makundi au vishawishi. Vijana ambao wamefikia katika puberty, wakijiona wamekua, basi wanashawishika kuingia katika makundi mabaya ya kutumia madawa. Sisi tumekua, mtu ili kuonesha kama umekua, basi inabidi utumie madawa, utaonekana kama umekua. Au wanatumia ili kujistimulate wenyewe miili yao, kiakili zao, ndio wanahisi kama miili yao itaweza kufanya kazi vizuri wakitumia hizo dawa. Kuna poverty, umaskini. Mtu amekosa hela, hajui namna ya kufanya, basi anaamua kwenda kutumia madawa ili kupoteza mawazo, kusahau zile shida anazopitia. Kuna lack of parental care guidance, kukosa uangalizi wa wazazi. Wazazi wanashindwa kutake care za watoto wao vizuri, mpaka wanao wanaenda kujiingiza katika makundi mabaya, wanaamua kutumia madawa na zinakuja kuwaathiri baadaye. Kuna mental health disorders, matatizo ya akili. Mtu mpaka anaenda kutumia madawa, basi unakuta akili zake kichwani haziko sawa vizuri. Mtu mwenye akili timamu hawezi akatumia dawa bila sababu. Kwa hizo ndo baadhi ya sababu zinazosababisha mtu kutumia madawa. Nikija kwenye matokeo au madhara ya drug abuse, kuna madhara mbalimbali ya kutumia madawa bila ushauri wa daktari. Kwanza kuna lack of sleep. Mtu anaweza akakosa usingizi. Mtu akitumia madawa unakuta tangu asubuhi mpaka saa 9 usiku anakosa usingizi. Ye mwenyewe utaona anasema anajistimulate, lakini hayo ni madhara. Pia kuna loss of coordination. Mtu atashindwa kutembea vizuri. Tunaona watu wengi wanaotumia madawa ya kulevya, namna yao ya utembeaji ni imebadilika, wapo kama walemavu. Kuna change of appetite. Mtu anakosa hamu ya kula. Mtu anayetumia madawa anasahau hata kula, yeye muda wote yuko anatumia tu madawa, mpaka ile hamu ya kula naona anakosa, inasababisha anadhoofika kiafya. Kuna slurred speech. Yaani slurred speech ni namna ya uongeaji inabadilika. Tunaona watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, namna yao wanavyoongea tofauti na mtu ambaye hatumii madawa. Anaongea, yani unakuta hilo neno analivuta, Au anashindwa kulitamka vizuri. Hiyo ni mojawapo ya madhara ya kutumia madawa. Pia kuna violence. Mtu akitumia madawa anakuwa na uwezo wa kufanya uhalifu wowote ule. Anaweza akasababisha ugomvi, labda anaenda sehemu fulani, anaamua kupigana na mtu bila sababu za msingi, anaamua kuvunjavunja vitu, anapita kuongea ovyo barabarani, anapiga watu, kama hivyo. Pia madhara mengine ya kutumia madawa ya kulevya, kuna increase of heart rates, namna mapigo ya moyo yanaongezeka. Na mapigo ya moyo yakiongezeka inaweza kumsababishia akapata baadhi ya magonjwa mbalimbali ya heart disease, magonjwa ya moyo. Hiyo yote inasababishwa na kutumia madawa ya kulevya bila uangalizi wa daktari au ushauri wa daktari. Kitu ambacho ningependa kushauri katika jamii, kwanza nilikuwa napenda kuwashauri wazazi katika malezi, walee watoto wao katika maadili mema ili wasiweze kujiingiza katika makundi mabaya ya kutumia madawa ya kulevya. Washauri kufanya kazi, michezo mizuri na wenzao, vitu kama hivyo, ili watoto wasiweze kujiingiza katika madawa ya kulevya. Pia nilikuwa napenda kutoa ushauri kwa wale watu ambao wanatumia kigezo cha kuwapa madawa watu wale ambao wana matatizo ya akili ambayo yangeweza kuwaletea madhara, kwa kuwa wale watu wenye matatizo ya akili hawawezi kuelewa hayo madawa yana madhara kwao. Kwa wasitumie hiko kigezo.
Na kwa wale ambao wamejiingiza katika matumizi ya madawa kulevya na wanatamani kuacha, au kuna mtu ambaye anamuona mwenzake anatamani kweli aweze kuachana na hiyo tabia, kuna msaada pia wa hospitali, wanasema unakuwa unawekwa rehab, inakuwa inakusaidia wewe mwenyewe kujitune uweze kuacha kutumia hayo madawa, kwa sababu tunajua wote kwamba hivi vitu ni very addictive. Kwa hiyo kwa kupelekwa rehab inakuwa inakusaidia kucontrol na kuacha kabisa kutumia hayo madawa ya kulevya. Usiseme kwamba kutumia madawa ya kulevya kuacha haiwezekani. Inawezekana, ni wewe kuamua. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuendelea kupata elimu zaidi. Karibu sana sana sana.